Vijana nchini wametakiwa kuangalia na kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini ili kujinufaisha kiuchumi na kuepuka kukaa kwa kusingizia hakuna ajira. Akizungumza katika mkutano wa kufunga fursa mwaka 2016 jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa teknolojia ya Max Malipo Ahmed Usasi amesema watu wengi wamekuwa waoga kujaribu fursa mbalimbali zinazowazunguka. Tupate taarifa kamili.
Katika kuadhimisha sikukuu ya Maulid, baadhi ya vijana wamejumuika jijini Dar es Salaam kusikiliza na kupata shuhuda kutoka kwa baadhi ya watu waliothubutu kutumia fursa na wakafanikiwa. Nje ya mkutano huo, TBC inazungumza na mkurugenzi wa teknolojia wa Max Malipo Ahmed Usasi, ambaye hapa anazungumzia jinsi kampuni hiyo inavyoungana na serikali kupunguza umaskini na kulipa kodi.
Nataka niseme tu kwamba eneo la fursa ukiacha kwa jamii lakini pia kwa serikali, tumeweza kuisaidia serikali kuweka mifumo ambayo imesaidia sana utoaji huduma. Nyote ni mashahidi, mnaona jeshi la polisi linavyoweza sasa hivi kusimamia kukusanya malipo ya zile fine za barabarani. Nyinyi ni mashahidi, mradi wa mabasi ya kwenda kasi, mmeona technology, si kama ni kama Watanzania tumeshiriki kwenye ule mradi. Nyinyi ni mashahidi kwenye TRA. Ukubwa wa nchi yetu kukusanya kodi, kulipaji wa kodi, nchi yetu ni kubwa, ina watu wengi, lakini tumeweka mfumo ambao unamwezesha mtu sasa anatumia simu yake, anaenda kwa wakala popote Tanzania, anaweza kuweza kulipa kodi. Sasa hiyo utaona ni fursa kwa Mtanzania au mlipa kodi kwa Mtanzania katika kupata huduma, lakini ni fursa kwa serikali katika kutoa huduma, lakini ni fursa kwa Watanzania katika kupata ajira, kupata kipato.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka Umoja wa Mataifa na mjumbe wa chama cha vijana Umoja wa Mataifa Deborah Kaluzi ametoa wito kwa vijana kujitokeza pindi mikutano kama hii inapotangazwa.
Hii fursa inasaidia sana sasa vijana kujifunza mambo mbalimbali na vitu ambavyo wanaweza kuvifanya kwa jamii yetu. Kama sisi hapa tupo tunaelimisha kuhusu hizo global goals na jinsi tunaweza tukaparticipate vipi kama vijana na watu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunazitimiza mpaka 2030.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameelezea namna walivyoanza kutumia fursa na kutoa wito kwa vijana wengine kujituma bila kuhofu changamoto.
Fursa kama ya leo mimi imenijenga sana kama kijana na kama mtu mwenye ulemavu. Nimekuta kwamba kuna fursa nyingi za kufanya katika mazingira ya kilimo. Nimejifunza kuhusiana na kujiajiri mwenyewe. Nimeamini kwamba elimu ya darasani haiwezi ikamsaidia mtu kupata ajira, ila kujishughulisha na kuziangalia fursa nyingine za ajira kama kilimo pamoja na ujuzi unaokuwa nao binadamu wa kawaida unaweza kukufanya kwamba ukafanikiwa katika maisha yako ya kila siku.
Fursa kwangu naiona ni kitu cha thamani sana na itanisaidia kunifikisha mbali, kwa sababu hapo kabla kwanza sikutambua mimi ni nani, natakiwa nifanye nini, lakini kupitia fursa imenisaidia kujitambua na imenisaidia kuona kwamba kumbe naweza nikafanya mambo makubwa ambayo inawezekana hakuna mtu aliyewahi kuyafanya, na nisipoyafanya mimi hakuna mwingine anayeweza kuyafanya. Kwa hiyo fursa kwangu ni kitu kikubwa sana.
Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.